Zangu, semina hii ni muhimu sana na niseme kabisa kwamba haitoishia hapa katika ngazi hii ya wilaya, itaendelea katika ngazi ya mkoa mzima, kama ambavyo tumefanya semina ya wasuluhishaji wa ndoa, vivyo hivyo tutafanya semina hii ya kutoa elimu kwa wasimamizi wa ufungishaji ndoa wote katika mkoa wa Dar es Salaam. Katibu alisema hapa kuna grupu la WhatsApp ambalo linajumuisha ufungishaji ndoa waliokuwepo katika wilaya ya Temeke, na akasema kama imekosekana idhini ya kuunganisha grupu hilo, sasa hivi nawaachia wao kama makatibu wa wilaya wakae wachakate taarifa zao, wajue ni idadi gani ya wasimamizi hao waliokuwepo, kisha tufungue grupu la pamoja ili tuweze kupeana taarifa mbalimbali. Nataka niwaambie, bila ya kuwepo mawasiliano mazuri kati ya wasimamizi hawa RITA na BAKWATA, changamoto hizi zisingetatulika na ingepelekea sasa watu kuichukia RITA kwa kuona kwamba RITA pengine inawanyanyasa ama haiwatendei katika nyanja mbalimbali. Lakini kubwa unakuta ni issue ya elimu tu kwamba shekhe, hapa kuna 1 2 3, bwana nyie RITA ndio sheria hii ipo, lakini kwa mujibu wa dini yetu sisi ya Kiislamu ili swala liko 1 2 3. Ndio maana nilitamani sana wakati Sheikh Kitogo anaongea wangekuwepo pia na watu wa RITA na TAKUKURU na waweze kupata zile ABCs za sheria ya dini kwa mujibu za sheria ya ndoa kwa mujibu wa dini yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba jambo hili ni zuri na nimpongeze shehe wetu wa wilaya ya Ilala ya mbona mwenye pingo na vita hivi, shehe wetu wa wilaya ya Temeke Sheikh Zailai Hassan Mkoyogole katika kuhakikisha kwamba anawakusanya wafungishaji ndoa wote katika semina hii. Hii inatusaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu na kurahisisha pia. Kwa mfano kama mimi nilikuwa namuona Sheikh Hishma lakini sikujua kama naye msimamizi na ndugu yangu pale imamu msaidizi namba 2 sio namba 3 wa Manyema. Hawa jamani hawapo katika ile sakata la bilioni 2. Niseme hapo.
Saidia sana.
Kwa sababu mimi nipo kule na niliuliza katika ile kikao. Hawa hawapo. Maana simu zimekuwa nyingi. Sasa tunamkosa Jongo hivyo. Nikasema Jongo angekuwepo tungemkosa. Lakini upande wa maimamu jamani hawapo. Niseme hili hapa kwamba katika ile sakata ya bilioni 2 zilizoliwa Manyema hakuna hata kipengele kimoja kinachomzungumzia imamu. Kinachomzungumzia imamu. Hii inaonyesha kwamba wazee wetu hawa ni watu sahihi na waadilifu. Waliamua kustick katika position yao ya dini. Baada ya kusema hayo, wakati nazungumza nimemuona katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam anaingia, kakaangu Ali Kizegere. Sasa huyu ni Mzalamu, ananongwa. Nikuombe kakaangu njoo huku mbele. Wakati mimi natoka hapa, nitakuachia kikao chako kuendelee nacho. Baada ya kusema niwashukuru sana na niwapongeze na niwatakie kila la heri katika semina hii. Tutoe katika nafasi ya mjadala, tutoe zile changamoto zinazotukabili. Tujitahidi kutoa kila changamoto inayotukabili, kwa sababu hiki ni kikao ambacho kinatambulika na kila kada aliyohudhuria hapa. Yale yanayowasilishwa hapa zitakuwa ajibu za rejea katika ofisi zetu. Sawa jamani? Kwa hiyo tutoe, tuseme kwa hikma, kwa busara, tusiogopane au tusioneane haya kama kuna jambo mtu linamkera. Tutachukua muda kidogo kuwa na kikao kama hiki kingine. Sasa ni vyema tukaongea sasa hivi tukamaliza yale ambayo yanatukabili. Baada ya kusema hayo, wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunao maafisa kutoka RITA na afisa kutoka TAKUKURU. Kwa hiyo tutapata darsa kutoka RITA na yale malalamiko yenu au malalamiko yetu kama mashehe kwa RITA. Basi kwa kuwa leo tupo nao hapa, kila mmoja kama ana maswali yake atatengeneza vizuri na tutawauliza. Na sasa tunaingia kwenye maswali. Muda umekwenda sana, tuombe, na atakayetuongozea maswali ni shekhe wa wilaya. Kwa hiyo akisema panatosha, basi wote turidhie panatosha. Dakika zote anazo yeye. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekeza maiki hii kwake, lakini Tunawashukuru wote kwa kuvumilia kwenu.
Una swali lako mahala pamekupita, andika pembeni, ili tusi mpaka mwisho wa mazungumzo ndio tutakuwa tumeweza kunukuu vilivyokuwa stahiki, na vingine havihitajiki labda vijibiwe kwa wakati huo huo tu au na wao wapo. Hapana, tutayaandika vizuri, tutatafuta utaratibu, tutaandikia, tutapelekea, ili kutumia muda wetu vizuri. Tuna wengi, tuna maswali mengi na tumeandika vitu vingi na tuna fikra nyingi tunazo. Ningeomba kile ambacho kisichowezekana hapa basi tukiunde kwa pamoja. Mnaweza mkaleta maelezo yenu kwa katibu, tukayaandika kwa pamoja yote, alafu tukayawasilisha vile vile kwako, huenda ikawa ni mwongozo. Kwa hivi sasa tutakuwa na maswali yasiyozidi matano tu katika sehemu zote hizo zilizoulizwa kati ya Bi Neema pamoja na Bi Jeni. Kwa hiyo mkono wa kwanza ninauona kwa Mzee Muhammad, na wa pili wa Bwana Hamisi pale, na watatu shekhe hapa sijui ndo nani, na wanne yule pale, na wa mwisho Chimbwanda. Na lisirudie swali, ukiona mwenzako ashakuulizia swali lako basi wewe toa fursa, huenda akapewa mwingine ili tukamilishe watatu. Karibu mzee.
Katika hati za BAKWATA hakuna kipengele kinachosema kwamba maelezo ya msingi wa habari haijaandikwa, lakini hata kurenew. Je, tutaandika tufoji au haina haja hata kuandika? Hiyo la kwanza. Lakini la pili, wanadamu ni mwenye kukosea. Mimi nathibitisha kwamba nishaenda kuchukua cheti cha kuzaliwa mwanangu, wakakosea kule RITA jina, baada ya mwanamume mwanamke wakaandika mwanamke, lakini katika kubadilisha jina nikaambiwa nitoe hela. Sasa tunakuja na sisi kwa sababu ni binadamu, ikiwa tumekosea kuandika jina, je, kuna utaratibu gani wa kubadilisha kile cheti? Maswali yangu ndio hayo.
Kota kutoka Segerea. Kuna changamoto ambazo tunakutana nazo. Jambo la kwanza ni ndoa iliyofungwa bomani au ndoa za kimila, wakaamua kusilimu, maana ndoa ya bomani ni baina ya Muislamu na Mkristo. Sasa akaamua mmoja wao kusilimu, aliyakuwa kule washapata cheti. Je, wakija huku wakasilimu nikawafungisha ndoa, tuwaandikie cheti mara ya pili au tufanyaje? Swali la pili ni huyu aliyosilimu, mwanadada kasilimu, aliyekuwa vyeti vyake vyote kuanzia NIDA cha kuzaliwa ana jina la Kikristo au mwanaume ana jina hilo, na cheti hiki kinatakiwa kuandikwa. Tuandike jina la kusilimu sambamba na lile jina ambalo linaendana na vitambulisho vyake, au tufanyaje hapo? Haya ndio ambayo nimependa kuyasema kwa dada Jeni au mama yetu Jeni hapo atujibu haya kwa ufasaha, namna gani tujaze katika wale ambao waliosilimu na hao waliofunga ndoa ya bomani wakaingia katika Uislamu.
Mara nyingi zote tunaandika ndoa ya kwanza, ndoa ya kwanza, lakini mwanaume tunaandika ndoa ya pili kama atakuwa ameoa kwa mwanamke wa pili, ndoa ya pili. Niliwahi kurekebishwa na afisa mmoja wa RITA katika mwanamke ambaye alishaolewa, tunaandikwa kwamba tuambiwa ametalikiwa, ametalikiwa, tuandikwa ametalikiwa. Ndugu yangu dada Neema, swali lako hili kidogo, lakini shekhe wangu pale ameshalielezea kwamba kwa vile vitabu vya elfu kumi kumi zile ni 200,000 natuuzia RITA. Ni kama 1,020,000. Sasa sisemi kama ni biashara, lakini kama ni biashara, nikinunua kitu 20,000 nikiuza 80,000 ni mapatano yangu kati yangu na yule mteja. Sasa leo ukituambia mimi leo huyu nimemuuzia 30,000, huyu akaja nikamuuzia laki, utaniambia hii ni rushwa, sijui unaliweka vipi, lakini naomba pia hilo mliangalie kwa sura fulani kwamba labda mngekuwa mmetupa bei elekezi kwamba nyinyi mnanunua 20,000 basi uzeni 40,000 au 50,000. Mkienda kinyume na hapo itakuwa hiyo ni rushwa. Labda kama ingekuwa hivyo tungekuwa tunajua hilo, lakini kama mimi nikipanga, akija mtu nikimwambia 150,000, nikimwambia milioni, ni biashara ile nadhani ambayo sidhani kama kuna tatizo lolote. Yangu ni hayo na mengi, na leo kutokana na muda, hasa dada Jeni ulikuwa na maswali mengi hapa, mengi watu wamekuandalia, lakini muda nadhani mdogo, basi naomba ni hayo pia kwangu.
Lakini mimi tu nitoe pendekezo, bado hii dozi haitoshi. Tunahitaji muda zaidi na mupanue wigo zaidi kuwafikia watu wengi. Ninachoamini nilichokibaini hapa ni tatizo la uelewa. Bado uelewa umekuwa ni mdogo kati ya wale wateja wenu na nyinyi ofisi ya RITA. Yaani hapo kuna kitu kiongezeke. Lakini jambo lingine katika mambo ambayo mmezungumza, mkanganyiko wa majina imeonekana ni sehemu ya tatizo kubwa. Lakini hili tatizo ukiangalia ni kwamba hata jamii yenyewe, nenda leo kwa daktari, utaka kumwambia jina sivyo atakapokuandika. Leo hata wanafunzi huko mashuleni kuna shida kama hiyo. Unampelekea mwalimu cheti kabisa, lakini bado anakiharibu. Mimi nina ushahidi, kuna mwanafunzi alifika mpaka form 2 lakini alikuwa amebadilisha jina na mwalimu wake na mtoto akalikubali. Yaani mwisho wa siku inabainika kabadilisha jina na ameshasajiliwa katika mfumo. Kwa hiyo sio mtu alikosea. Yule mwalimu aliamua kumuita jina, sijui kwa kumtania, mwisho wa siku wanafunzi wakamfanya jina lake na ndio akawa wanamuita hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika hili jina na umri vile vile. Mimi najua ni shekhe, sina muda mwingi wa kujadili vitu vingi, nitauliza umri wake miaka mingapi. Yaani jamii ya watu wote wazazi na miaka 20. Lakini mwisho wa siku inakuwa labda kwa zile hesabu inakuwa ni 21. Sasa hili nikija nikibambikiza mimi shekhe, wakati mwingine nilikuwa naomba wahusika mliangalie vizuri. Lingine kwa dada Jeni, naomba ili chukua kama changamoto, uangalie namna ya kuisaidia jamii. Sisi Waislamu, na hii naomba nimnukuu sana au nimzungumzie Profesa Kabudi. Katika mtu ambaye amezungumzia sana migogoro ya ndoa ni Profesa Kabudi, tena kwa ufasaha na kwa kuwa mwanasheria nguli, mimi nimemuelewa vizuri sana yule mzee. Profesa Kabudi amejaribu kusema jamani, pamoja tuna sheria zetu, lakini tuzingatie swala la ndoa ni swala la kiitikadi kwanza kabla ya sheria zetu. Na kuna maeneo akafafanua ili kuondoa mkanganyiko katika jamii. Hasa katika hili Waislamu, jambo ambalo RITA mjue, sala la ndoa tumelichukua kama ni ibada ambalo linakwenda kuzuia machafu ili watu waoane. Lakini tukiri kwamba kuna baadhi ya taratibu zinatofautiana kabisa na kile ambacho RITA au serikali wanakiamini. Kwa mfano, mimi leo atakuja mtu nikamuozeshe. Mimi jukumu langu kama Sheikh Albashir ni kusimamia ndoa. Nitakwenda pale, wali yupo, mashahidi wapo, taratibu zimekamilika, mimi nasimamia ndoa. Kwa mtazamo wangu ndoa imekamilika kwa mujibu wa dini. Haya mengine huwa tena, hata cheti cha ndoa. Unaweza ukaenda mtu ukamfungisha ndoa, swala la cheti, anakwambia Sheikh, hela sina. Nitakuja kutafuta cheti baadaye. Nadhani mambo ya kawaida. Siwezi kumpa cheti. Au anaweza kwamba nipe cheti kile cha baraza, alafu nikipata hela nitakuja kuchukua cheti cha serikali. Utamuona baada ya miaka 10. Anakuja anaambia sasa bana, nataka cheti cha serikali. Na wenda kweli ana jambo. Mimi nikajiridhisha hapo, nilimsimamia ndoa yake, nilishamuozesha. Leo hii amekuja anataka cheti, lakini mwisho wa siku inaonekana pia anaingia nini kwenye matatizo. Naomba ili dada Jeni, kwa upande wa RITA, hebu liwekeni wazi. Mimi kama ni shehe leo nimemuozesha mtu 2025, nikampa cheti cha baraza au sikumpa cheti kwa kuamini misingi ya ndoa pale imekamilika. Anakuja huyu baada ya miaka 5 anataka sasa nimpe cheti, ninafanyaje kwa wakati huu ili nisijiingize kwenye matatizo, na wakati huo ninajiridhisha yule mtu ameoa au huyu pia ameolewa, nini nifanye? Kuna mengi, lakini kwa sababu ya muda, hebu niwape na wenzangu nafasi. Naomba nisimamie hapo.
Kila mmoja awajibike sawasawa, sawa eh? Pia uwajibikaji wa viongozi wa dini. Viongozi wa dini wanapaswa kuwa mfano wa uadilifu na kuhakikisha wanazingatia taratibu bila kudai wala kupokea malipo yasiyokuwa rasmi. Yale yaliyokuwa rasmi yatolewe. Nilikuwa nakumbuka wakati kadhi mkuu alisema, aliongelea mambo yale ya mwanamke alishafunga ndoa, mwanaume yani akaongelea mambo ya bikra na sio bikra, vyote hivyo akaongelea wale wa nje ya ndoa, wale wanaoslimu.
Vyote hivyo vikizingatiwa, tutasimama kwenye mstari sahihi. Kwa hiyo vitasimamiwaje? Ni kama kila kiongozi aliyopo humu ndani na wengine ambao tutaenda kuwafikishia elimu hii wawajibike kwenye nafasi zao. Kuweka mfumo wa wazi wa malipo. Kama jumuiya ya Kiislamu tukae tuweke mfumo, gharama ya kuozesha ni shilingi kadhaa. Hivyo itakuwa kama ambavyo tunaofanya ibada zingine zote, kwamba kuna muda huu, kuna muda ule, kuna kadhalika na kadhalika. Kukiwepo viwango hivyo rasmi na uwazi wa malipo kwa huduma ya ndoa ili kuepuka mianya ya rushwa, kwa sababu hii inatoa chuma. Anasema unajua mimi huyu yani niliona tu hii hela ameweza kutoa. Na ni kweli anaweza, lakini umemuonea. Sio kwamba anapokuwa hawezi kutoa, na yule ambaye hataweza kutoa atachangiwa na ndugu zake, si ndio? Hata mahari si huwa tunachangia, si ndio ndugu zangu? Kama huwa tunachangia ni kwa sababu ni lazima afanyeje? Atoe. Basi kiwango kikiwekwa, akiwa yule mtu kwa bahati mbaya ameshindwa kufikia hicho kiwango, atachangiwa, na imani sisi Waislamu tuna upendo wa juu sana. Kwa hiyo tutafanikisha jambo hilo ambalo ni nusu ya imani. Waumini kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Sisi sote tuna jukumu la kutoa taarifa za vitendo vya rushwa popote pale, sio tu kwenye dini zetu, hata kwenye mambo mengine. Ni jukumu letu sisi kutoa taarifa, kwa sababu kifungu namba 39 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kimesema kabisa una wajibu wa kutoa taarifa pindi unapokuwa na taarifa ama unapokuwa na wasiwasi kwamba kuna jambo fulani ambalo ni haramu linataka kutekelezwa. Baada ya kusema hayo, ninaomba niwashukuru. Nafikiri nimetumia muda wangu vizuri, na naomba pia itambulike Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tuko macho na hatutamfumbia macho mtu yoyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa kwa namna yoyote. Tutasikitika kwamba ninapoweka ndani ambaye labda ni shehe wa msikiti wangu, lakini kwa sababu sheria imenielekeza kufanya hivyo, sitakuwa na kuvunjia sheria, sitakuwa na kuvunjia heshima, ila nitakuwa natekeleza wajibu na pia nitakuwa naitii sheria ya nchi yangu. Kwa kusema hayo, naomba niseme wahadha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala.